Kigumu sana hususan katika klabu zao. Mudathir Yahya ameichezea Azam kwa mafanikio makubwa sana, lakini kuna kipindi ilifika nafasi kupata ilikuwa ngumu. Tumeona ametolewa kwa mkopo kaenda kucheza Singida, tumeona tena karudishwa na akatolewa tena, na ikafika wakati kwamba Mudathir alikuwa yupo tu na achezi popote pale. Wewe kama mzazi, kipindi ambacho Mudathir Yahya anatolewa kwa mikopo mara apati nafasi, lipi hasa ulikuwa unaongea na mwanao?
Nilikuwa namwambia kwamba timu gani, hebu toka hiyo timu gani hiyo toto. Manake wale viongozi
Yaani wewe ulikuwa unamuona Mudathir ni mchezaji mkubwa, inakuwaje anakaa benchi?
timu ile achezi ile. Naambia toka bwana huko. Ah, baba.
Sepa.
Aha. Ngojea, maana yule alikuwa kocha mzungu mmoja hampendi kama nini.
Kwa nini?
Alimwambia,
Alikuwa shei na wewe labda ni kwa ajili gani baba bwana huyu mzungu mimi anipendi, kuna moja mbili tatu alikwambia? Alisemaje?
aliniambia vipi yule, akaambia mio mzungu akiniona tu baba, anaambia huyu ndiye, lakini yeye yule si mzungu. Akaja kusikia baba yule si mzungu, kamwambia we si mzungu.
Alimwambia.
Aha.
Kwa hiyo labda ndo kilipelekea Mudathir kutopata muda mrefu sana wa kucheza katika klabu ya Azam.
Wewe unipi namba mimi, wewe si mzungu, kamwambia hivi hivi. Sasa hiyo ndio ukawa ugomvi wao.
Unadhani kwa nini Mudathir alimwambia yeye sio mzungu? Ni kwa sababu ya kipaji ambacho anaamini kitaweza kuleta manufaa kwa Azam, ama ni kwa namna gani mzungu alikuwa haamini kipaji cha Mudathir kuitumikia Azam?
Hapa manake kuna historia kubwa sana nikikupa, manake na viongozi walichangia vile vile.
Fanya Mudathir asicheze.
Ma Mudathir alikuwa vipi unajua? Si unakaa kwenye benchi kama hivi. Tunaenda kwa bosi anapita tu hapa fyu. Sasa wale watu wananuna wale. Historia nakwambia kubwa sana. Zote anakuja ni hadisia.
Lipi hasa kulikuwa na ugumu? Mudathir alikuwa hana nidhamu ama ni viongozi wenyewe hila zao tu ambazo zilipelekea yeye asipate nafasi?
Unajua yeye si kama hana nidhamu. Muone yule maana alimtoa toka mdogo. Sasa yeye anaona ndo vile vile tu yeye. Sifahamu, yeye anaona ndo vile vile. Mimi niingie humu kwa baba yangu basi. Sasa wao wale anawacha hivi. Ndio ugomvi wao uliokuwa wote, na wale viongozi wakamfanyia kama kuna jealousy fulani hivi. Tena kija kocha wanamwambia wewe kocha.
Kwa tunavyoongea hivi sasa, Mudathir Yahya yupo Young Africans. Tayari amechukua nafasi ambayo iliachwa na Faisal Salum ambaye bado hatujui kama amesharejea rasmi katika klabu ya Young Africans ama kuna sitomfahamu ambazo zinaendelea. Wengi sana walikuwa wanapinga uwezo ama nafasi ambayo Mudathir Yahya amepata kuichezea Young Africans. Kwa muda huu ambao tunaongea tayari ameshathibitisha ni mchezaji wa aina gani, mpaka viongozi wameshawishika kwenda kumuongezea mkataba. Mzee wangu, ulijisikiaje kuona Mudathir Yahya anasemwa na ulijisikiaje baada ya Mudathir Yahya kufunga goli lake dhidi ya TP Mazembe?
Maana vile akicheza mpira yule mtu yule, mie kwanza nakuwa hero yangu haipo yote, maana nakuwa sipo sasa duniani.
Kwa nini?
Nakuwa natetemeka wote kwanza. Nasema huyu atakuja kufanya hivi, atakuja kufanya hivi, mie watu wote watakuwa wanaonyesha yule mwanao yule akicheza mpira yule, mimi nakuwa tafrani. Nakuwa kwenye TV lakini siwezi kusema lolote, niko hivi tu.
Hajawahi kukutokea ile kipindi mwanao anacheza kwenye TV, mzee, mwanao bwana ana mechi leo, huwa unajisikiaje ukiona hivyo?
Nakuwa unajisikia unapata bichwa basi uone kwenye gazeti katoka do.
Katoka mwanangu huyu. Unaambia wenzako, huyu mwanangu huyu nimemfundisha.
Wanajua.
Wanajua.
Aha. Mimi ndo kocha wake, namwambia kila siku. Haya, lakini sasa hivi tena ushapitwa na sasa hivi nimepata watu walosoma, naambia.
Ushabiki. Na wewe ulikuwa unacheza namba moja ya Mudathir ama wewe ulikuwa unacheza nafasi gani?
Bwana cha center half mimi.
Center half.
Aha.
Kwa hiyo lakini leo hii ukiwa center half pale mwanao akikaa mbele shughuli yote inamalizika.
Pale shughuli yote inamalizika.
Shughuli yote inamalizika.
Na jamaa huyo atapiga namba 7 yule kule mwingine yule midfield mwingine naye.
Kwa hiyo familia imetosha yani, kikosi kizima. Mzee wangu, turudi kwa Mudathir Yahya mwenyewe. Tunaona anacheza Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Zanzibar Heroes. Turudi katika mahitaji ya nyumbani. Anasaidia pakubwa, maana tumeona wachezaji wengi wanaponufaika na kutoka kuanzia majina, mishahara na kila kitu, huwa wanasahau sana walipotoka. Vipi kwa upande wa Mudathir Yahya?
Yes, haba Mungu amjalie hivyo hivyo, na imani hiyo hiyo. Manake mimi yule mama yake tushachana yule.
Sasa nikamwambia Mudathir, mama yako mimi
Basi.
lakini sasa we msaidie mama yako. Mama yako kuna wale watoto wote nakaa nao yeye. Wote wale wa kike. Sasa wewe unachopata peleka, mimi nikiwa na shida nitakwambia. Kama hivyo.
Kwa mzee unajinenepea.
Mimi nafanya kazi, nikamwambia mimi nafanya kazi yangu, bado sija kuna kunisaidia saidia.
Bado hujachoka.
Mpaka nikwambia, lakini mimi sitaki kusaidiwa, mimi nafanya kazi. Bado mzima mimi.
Neno lako la mwisho ambalo unaweza kumwambia Mudathir Yahya ambaye anakutazama hivi sasa kupitia Manara TV.
Neno langu la mwisho, atulie, asikilize hii timu hii si ile ya Azam. Hii timu ina viongozi, manake ina mashabiki na wapenzi, maana hii timu kubwa. Atulie roho yake.
Na ni shabiki wa timu gani mzee wangu? Tuambie ukweli bwana. Maana unaona umevuta pumzi kwanza. Usitupige changala macho.
La, mimi tizanopo kwenda mwanangu ndo.
Ndio huko huko. Kuna timu yako bwana.
Hiyo siwezi kutaja, lakini anapokwenda mwanangu ndo timu yangu.
Akienda Simba?
Mimi Simba. Aya, Azam liko kwa Azam. Kenda Singida sote nyumba nzima Singida. Sasa hivi yuko Yanga, sote Yanga. Lakini da.
Lakini hiyo lakini mtazamaji wa Manara TV, wenyewe wanakuambia wazee wa Cuba washaelewa kwamba ile lakini mwanae yupo Yanga anacheza Yanga, lakini kwa lakini itafakari mwenyewe utaelewa. Tunaenda kuhitimisha matangazo haya kwa kupata neno la mwisho kwa mdogo wake na Mudathir Yahya. Bwana, mambo vipi?
Poa tu mwana.
Fresh.
Fresh.
Bwana, umesikia mzee katima cheche kuhusiana na kakako?
Uhakika.
Kipindi kakako anacheza mpira, wewe na wewe ulikuwa umuhumu ama kidogo wewe mambo ya skuli skuli yamejaa?
Mimi alikuwa ananihimiza sana nisome kakangu. Hilo ni jambo kubwa kweli. Yaani sote anatushauri ndugu zake tusome. Kwa sababu hataki mtu mwingine yote acheze mpira. Yaani nahisi kama hiyo.
Ni kwa sababu gani? Kwamba yeye kuna mambo aliyapitia wewe usiyapitie, ama aliona bwana huku kote tukifanikiwa huku itakuwa jau?
Hakuna, nataka sote tufanikiwe kwenye maisha. Hakuna mtu asiyopenda watoto wasifanikiwe. Anapenda sote tufanikiwe ili tupate kuja kusaidiana baadaye mbeleni. Mpira upo kwa sasa hivi, baadaye mpira unakwisha. Kwa hivyo kuna maisha mengine baada ya mpira, au sivyo? Kwa hivyo anahisi sisi tungekuwa tunasoma. Kwa hivyo tungekuwa sisi tunasoma, yeye anafanya kazi kwenye mpira, huku anapofanya kazi na sisi tunafanya kazi tunapata kusaidiana.
Kama unavyosema kuna maisha baada ya mpira. Mudathir Yahya anacheza leo. Unadhani ikitokea kesho Mudathir amestaafu, maisha yake yatakuwa ni maisha aina gani?
Nahisi kwa kakangu, Mungu amzidishie, maana nahisi kajipanga kwa maisha yake ya mbele.
Kwa hiyo kuna maisha ambayo Mudathir anaishi nje ya mpira.
Ndio katengeneza mbeleni maisha yake.
Ndoto yako ilikuwa ipi?
Ndoto yangu bwana mimi nilikuwa zaidi ya kuwa kama yeye kakangu.
Sasa wapi ulifeli?
Kwa kwetu sisi huku changamoto nyingi za kwetu.
Changamoto nyingi. Lakini sasa hivi unaona maisha yako yanaenda kwa kiasi gani? Kipi hasa kinafanya na wewe kidogo maisha yanaenda, ama bado upo katika nyanja hizi za elimu?
Kwa kuhusu swala la elimu nishamaliza, ila kakangu atokea mtaji tujiongeze na sie. Ndio.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, umeweza kusikia mahojiano kwa undani sana kuhusiana na baba mzazi wa Mudathir Yahya Abbas pamoja na mdogo wake. Tumeweza kuongea mengi sana, ni kwa namna gani ndoto iliibuliwa, imetimizwa. Hili lina ufundisho kidogo hususan kwa wazazi. Baba yake na Mudathir alikiona, yeye mwenyewe anakwambia mtoto anatambaa tayari huyu. Tayari huyu. Wewe Mudathir unamfananisha na mchezaji gani wa nje?
Mudathir. Mudathir namfananisha na Bruno wa Manchester.
Umeipata hiyo mtazamaji wa Manara TV? Kumbe kwamba hapa Dar es Salaam, hapa Zanzibar, hapa Tanzania tuna Bruno wetu. Bruno wetu nafikiri unamjua ni Mudathir Yahya. Kipindi anatambaa tu tayari mzee alikuwa anaona kuna Bruno mwingine ambaye atakuja kuichezea Young Africans. Ewe mzazi, msikilize mwanao. Elimu ipo, lakini kipaji nacho ni cha kuzingatiwa. Ni kutoka hapa alipokulia Mudathir Yahya tumeweza kupata nafasi ya kuongea na baba yake mzazi pamoja na mdogo wake. Fuatilia Manara TV uweze kupata mahojiano haya kwa undani zaidi. Nilikuwa mimi pamoja na ndugu yangu Betha, na si mwingine bali anayetufanya tung'ae kama ma Handsome Boys, lakini sura zinatukataa ni Hanya, kutoka hapa maeneo ya Jang'ombe. Shukran sana, hatuna la ziada.